Vizuri. Ndio President Moi akashinda uchaguzi ya 92 na pia yeye bado yuko kwa serikali. That means he was in government and is still in government. Yule ambaye nitamwamsha sasa ni ndugu yangu mbunge wa Kiminini, Mheshimiwa Bisau. Tulikuwa tunamuita Kaikai Bisau, yaani Bisau afadhali, na naona amepata kiti afadhali sasa.
Asante sana Mheshimiwa Kirwa, kanisa andalizi, Mama Ann pamoja na Mama Christina, familia ya mwenda zake ndugu yetu mpendwa Jirongo, poleni sana. Ni ugumu kupitia wakati kama huu, hasa watoto wa mwenda zake. Ninasema hivi kwa sababu Baba Bisau akifa nilikuwa miaka 9. It is very difficult to be an orphan, and especially if you are a larger family. Kwa hivyo kwangu mimi, kwa jamii nasema pole sana. Kama Mkristu niwachieni Isaya 40, 41:10. Mwenyezi Mungu anasema wakati huu mgumu atawashika mkono wenu wa kuume, atawapatieni nguvu. Kufikia jioni ya leo, kwa mfano, wengi watakuwa wameondoka boma hili, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kuondoka hapa. Kwa hivyo kwa watoto wa marehemu na kina mama, mshikane. Huyu mwenda zake aliongolea umoja wa jamii hasa ya Mulembe. Tumepoteza, ndiyo umepoteza kama familia, lakini sisi pia tumepoteza. Kwa hivyo mlilie kwa Mungu. We'll pray for you. I know it's a very difficult moment, but God is there. Jambo lingine, Trans Nzoia. Trans Nzoia ni Kenya ndogo. Mzee Mang'oli unajua, Mzee Gumo unajua hayo mambo. And nobody chooses their neighbors. We must live as a community. We must change our brand of politics. Because Kenya ndogo inapatikana hapa. That is why you can find someone with two names. You'll find Kirwa being called Makoha, despite his actual tribe. We must unite. The type of politics tumekuwa tukiona hapa, Cyrus knocked many doors. He was a go-getter. He fought for this republic. He took the lead. That's why many kina nani Amayo hapa, kina Kirwa hapa, kina Waliaula, put them together despite where they came from and made sure that Mzee Moi took over the leadership again. Very generous, a uniting factor, speaking his mind. But speaking in his mind, not just for the sake of politicking, and ensuring that there's comfort for everybody, despite not being from his tribe. This is the type of leadership we want. Trans Nzoia hii pia tufungue maendeleo. Trans Nzoia hii, let's change the politics we are doing right now. We should open up for development. We should speak the truth. We should unite our people. On behalf also of the area MP, our brother Ferdinand, who's not feeling well, let's pray for him as well. He's out there for treatment and is recovering very well for the people of Kwanza. Tumwombee ndugu yetu Ferdinand. For my other colleagues, wengi hawajafika hapa, but being the whip of the Western Parliamentary Group, wenzetu watakuwa na sisi kesho kule Lumakanda. Kwa hivyo kwa familia, poleni sana. My brother Cyrus, fare thee well. We will miss you and rest in peace. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Kakai Bisau. Itakuwa tabia mbaya nisiporuhusu wazee wawili. Mmoja ni mwenyekiti wetu katika kamati ya Nairobi na mwingine ni jirani wa Cyrus, who was also very generous like Cyrus. At Mageso Chambers, he gave me 10,000, which was equivalent to my salary. Mheshimiwa Joash Wamang'oli.
Lakini tufupishe ndio tumpe Mheshimiwa Gumo. Yeah. Okay.
Asante. Kanisa Andalisi, familia ya rafiki yangu ndugu yangu Wasati Cyrus Jirongo,
Who is this?
DIG.
our DIG, the highest in the office of Western here in this government we are in.
DIG means what?
Ndugu yangu Fred Gumo,
Ya polisi.
rafiki yangu Fred ambaye alikuwa kitole na kila kitu na huyu Cyrus.
So umebakisha DIG na nani? Okay.
Sijui atatembea nini, atakuwa peke yake. Mimi sitaki kuchukua mengi, wengi ambao hawajui DIG atakuja kujitambulisha, anatoka hapa Trans Nzoia. Nashukuru serikali ilimupa hiyo kiwango na sisi tunajivunia na hiyo position yake. Ndiposa Khaniri alisema ndiyo laini ya kuchunguza hii maneno ya Cyrus. Nakuuliza kama mtoto kutoka nyumbani, leave no stone unturned to unearth this mystery around Jirongo. Mimi Mheshimiwa Joash Mang'oli aliyekuwa mbunge wa Webuye, mkaaji wa hapa Trans Nzoia Chebokoyo Farm, nataka kuchukua nafasi hii ya kipekee kushukuru, kuleta rambirambi zangu na kushukuru familia ya Jirongo vile ilikuwa hapa. Mimi imenipa nguvu ya kwamba mtoto mmoja amesema hakuna sasa my mother, it is my mom. All of them now they are one. Waendelee hivyo hivyo kwa sababu wakati huu ni mgumu sana. Wale ambao wamepoteza wale wazazi wao wanaujua. Lakini mimi kama rafiki ya Jirongo nilizungumza jana. Background yangu ya Jirongo ni ngumu. Picha ya Jirongo akija Makeso Chambers ndio hii ya nywele mingi. Hawa watoto na wamama hawakuwako. Mimi nikiwa nakutana Jirongo kule Makeso Chambers. Tukianzisha hii YK tukiwa na Joe Mwangale, Kigen hiko hapa na wengi na wengi, na huyo Rajab na hiyo watoto. Sijaona mtu binafsi ambaye anasema kwa siasa nafanye bila alisema. Cyrus alisema watoto wa Rajab watasomeshwa waende mpaka wamalize ma university zao, na alifanya hivyo, na alikuwa very close kama you Fred kwa Cyrus. Kwa hivyo nataka nimwambie tu mjue mwanzo ya hii YK si kwa rahisi. Ilipoanza kazi, kuilaunch was the biggest problem because it internal rivalry, wale power success wanataka kuingia hiyo maneno, ikakuwa ngumu. Cyrus akasema tutaenda kulaunch YK Nandi. Akifika huko akapigwa mawe grupu yake, na walikuwa watoto wengi kushinda hata ambao wako hapo, wakapigwa mawe wakaenda. Kutoka hapo wakaenda Elgeyo Marakwet, wakapigwa mawe na wanafanya kazi ya kulinda Moi. Cyrus akakuja kwangu Makeso Chambers, nikamwambia, na nilikuwa mbunge, si kama vile ninakuwa sasa aliyekuwa, nilikuwa mbunge na nilikuwa na uwezo vile vile wa mfuko, si mambo ya kuzungumzia hapa bure. Nikamwambia Cyrus, we are going to launch YK whether they want it or not. Tuta launch kule Kanduyi. We launched YK in Kanduyi when they had been refused, because I know the divisions and the jostling in the government was being done. Kutoka kama tumelaunch hiyo YK, Cyrus akakuja Akasema lazima now we have to launch a national. Tukaenda Nyayo Stadium. I gave Cyrus my own secretary in the campaign, Professor Chris Wanjala, kuandika speech hiyo na kwenda hapo. Kike nasema hii kama unajua. Hiyo ndio safari yangu na kwenda na Cyrus. Huyu mjamaa hakuna kama labda Yesu akuje. Hakuna mjamaa ambaye yuko as selfless like Cyrus. Watoto yake kama watakuwa kama huyu watakuwa masikini. Kwa sababu yeye alipewa yote, na sijui kama Biblia imesema at sell everything and follow me. Maybe that's what Cyrus has done to us. He has sold everything and has followed Jesus. Kwa sababu sasa nawaja sisi kwa vale kuzunguka. Mama wa Cyrus. At one time I was calling on something, but I can tell you where Cyrus is, is with you. And if anything happened, and if anything happened to this Cyrus here, and we are as suspicious as we are, it may take many years. But I know politicians who are in parliament and when this route, but we have, at long last, we have discovered who did what they did. We shall know. Maybe our grandchildren will know who has done this. Hanili has said it is not possible uwe na hiyo accident. Kitu moja ambaye mimi nataka mjue tu, ati klasi ya hiyo mbele ichafunjika kakipika Cyrus mpaka mkatekate. It can never be true. We shall ask the God in heaven, and since we have been told that Cyrus now in his spirit, please, Cyrus, beseech your position in that spirit. Let us know what has happened. Reveal it to us. Joseph, the son of Jacob, the dreaming man, dreamed until he was put in that place of what other people had to take him away. Cyrus, my brother, my sincere brother, there were two attempts to this man to kill him. At hiyo, unajua hii hoteli hiyo ya hapo karibu ya casino hapo katikati. Katika Cyrus alipigwa masasi hapo. Huyu si ati mambo ni mgeni kwa Cyrus. Cyrus has gone through very difficult time. He was hunting, but he started being hunted. Kama vile I can tell you, my brother here, my young brother, Mheshimiwa Kirwa, the doctrine of being a politician, you must accept that you must be assassinated. We don't know whether it is assassination, but you must accept. The three doctrine. One is to be poor. Another one is wewe kuwekwa jela. Another one ni maisha yake yaende namna hiyo. Sasa nataka nimalize nikiwaambia watoto wa Cyrus, as Sanili has said, we shall not stop where we have said. We have a government in place. And what we want also to ask the government, there is nobody. I will only forget to say something about the president and this Cyrus. And it will not, it will haunt me. When Cyrus was the chairman, and one day after we have failed to launch, he was going to Kabarak. Julio Jambo told Cyrus that I have somebody here working with me, which I want, the boy is clever and very courageous. Nataka mfanye naye kazi. Cyrus akamchukua, akaenda naye Kabarak. Siku hiyo ndio huyu president akakuwa identified by the President Moi Akamfanya mtoto yake na akakuwa the only assistant minister.
Acne C10, 10% pure vitamin C.
These children not go beg. Can I sit down and wish this man to meet those people there and tell them, oh, Mheshimiwa Mang'ondo has been left on the street. Without Jirongo is not possible. Without Elijah Wasike Mwangali, it's not possible. The man who was a patron of YK, the mama, the two are the one who made YK become YK. YK had been refused. God bless you.
Asante. Okay, unajua kwa matanga kila mtu analia staili yake. Kuna mwenyekiti wa kamati ambapo tulipokuwa Nairobi, yeye alitusaidia kurekebisha mambo hapa. Itakuwa tabia mbaya nisipomruhusu awasalamie, aseme pole. Bwana Ngomo, not Gumo, Ngomo. Okay. Oh, sasa. Okay, asante, asante.
Familia ya Jirongo, hasa mama zetu na watoto, ndugu zangu kutoka eneo hii ya maili 7, eneo hii ya kwanza, pokea rambirambi zetu. Sisi kwa kusema kweli, sisi ndiyo tunajua Jirongo, ukarimu wake, kuwa baba, kuwa ndugu na kuwa msaidizi wetu. Watoto wetu katika eneo hii wameenda shule kwa sababu ya baba yetu Jirongo. Wanawake wetu wamepata kipato kwa sababu ya baba yetu Jirongo. Wananchi wa hapa wote wamesaidika kwa namna moja au nyingine kwa sababu ya baba yetu Jirongo. Mkiangalia katika boma hili, mnaona geti hiyo kila mara iko wazi. Jirongo akifika hapa utashangaa sana, kwa sababu sisi hapa tunakula ng'ombe, hapa sisi tunachinjiwa.